Mr. President, you have only 10 days to go. And it is most unfortunate that you are now engaged in unlawful night meetings to subvert elections. We want to tell you, you enjoy immunity of the law. You enjoy immunity from prosecution. We have said we will respect and protect you in retirement. It is only subject to your correct behavior. Tunakushauri wachana na hizi mikutano za usiku, na hizi siku zimebaki. Hata ukifanya nini, hata ukisema nini, kitendawili anastaafu, anaenda nyumbani, vile wewe pia utaenda nyumbani. Jambo la mwisho kwangu ni kwa IEBC. Bwana Chebukati, simama imara, simama kidete, usitishwe na polisi. Wale ambao wanaambia Mutyambai na Kinoti kukuhangaisha wako katika ofisi ya Rais, Harambee House. Tunawajua na tutawamulika vile tunamulika wezi. Wewe Rais Uhuru Kenyatta, nimekusikia juzi ukisema ati watu watajua wewe ni rais. Do you know you have only 9 days to go home? Siku 9 imebaki, unaenda nyumbani ndugu yangu, unatisha nani? Nani hajui wewe ni rais wa Kenya kwa miaka 9 iliyopita? Wewe jipange polepole, wachana na IEBC ifanye kazi yake. Tarehe 9 ufunge virago uende Gatundu, tukipeleka mzee wa kitendawili Bondo, kwa sababu Kenya wameamua, we are not going to allow an outgoing president to determine and meddle in the elections of this country. Tumesikia mtu anaitwa Kibicho kutoka OP anaita machief yeye na Matiang'i ati wanataka kuongea mambo ya usalama siku ya kura. Chifu ndiye anahusika na usalama au ni polisi? Chifu au polisi? Wewe ukiwa chief ukiyumbishwa ukubali kwenda kuvuruga kura, utachomeka peke yako. Huyo Matiang'i na Kibicho watakuwa wameenda zao. We want to tell you chiefs, stand firm. Wale ambao mnakataa mambo ya Kibicho na Matiang'i, hata wakimfukuza wakimuinterdict, tuwarudisha kazini, hata tuwapatie promotion. Wacha nione hapa kura ya William Ruto. Wewe Rais Uhuru Kenyatta na timu yako ya Matiang'i na Kibicho, tukizungumzia hapa Bungoma, please leave Chebukati alone. Leave Chebukati alone. Chebukati holds a constitutional office guaranteed by the law and the constitution to deliver a free, fair and verifiable election. Wewe umeanza kusumbua Chebukati, unamtumia polisi kumtishatisha na kufanya mambo ambayo haieleweki. We know for a fact that the DCI and the IG cannot go and harass Chebukati without your sanction, because you run this country like a personal empire. And we are telling the people of Kenya, in the event anything happens to Chebukati, we shall hold you squarely liable and we will deal with you firmly. Wangapi wanasema Chebukati aachwe afanye kazi yake? Ile mambo mnajaribu kufanya, we can see right through you. You have been trying to dismember the electronic voting process so that you can go to the manual process and cheat. Kenyans are too enlightened to let you do that today. Sisi tunajua na tumeambia IEBC, we shall be your last line of defense. We shall hire the best lawyers to defend you. We shall bring people on the streets to defend you in case the Azimio coalition are pursuing their reckless agenda of going to cheat in elections. In 2017, the Azimio candidate said, no electronic voting, no elections. Amepiga pautan, sasa anasema no manual voting, no elections. My friend, tell us what you want. You can't have your cake and eat it. Unataka manual, unataka electronic. We have spent billions of taxpayers' money to buy electronic gadgets. They must be put to good use. Na sisi kama Kenya Kwanza tunajua hii kura tumetongoza wananchi, wametusikiza, wametuelewa, wametukubali, wametuahidi watapiga kura. If you have been unable to campaign, rest in peace. Let Kenyans vote and bring in the government of Chief Hustler. Wangapi mnasema mtapigia ndugu yetu William Samoei Ruto kura?
William Ruto, nione kura William Ruto, William. Yangu itakuwa mambo mawili. Ya kwanza, si nyinyi watu wa Bungoma muko tayari? Are you aware freedom is coming? In the next two weeks tutakuwa na free NHIF card. Tutakuwa na Hustlers Fund. Are you aware freedom is coming? Tutakuwa na subsidized fertilizers na inputs kwa wakulima. Sasa nataka niwaulize, tarehe 9 mtaamuka saa ngapi? Mtaamuka saa ngapi? Mtaamuka saa ngapi? Mtapiga kura kwa Kenya Kwanza na William Ruto, si ndio? Ya mwisho, mnajua huyu spika wangu Kufwela, si mnamjua? Alikuwa spika wangu kule Senate na alifanya kazi mzuri. Mnampea ugavana? Wapi kura ya gavana Lusaka, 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 Lusaka? Na huyu Papa wa Roma tulikuwa na yeye Senate. Huyu Papa wa Roma mnampea seneta? Na ako na rusungu bana. Anakuanga na rusungu, si ndio? Huyu Weta, huyu Papa wa Roma, mnaweza kiongeanga hiyo rusungu huko Senate tunashtuka. Hiyo anaongeanga mpaka Mungu anasikia kule mbinguni. Si ni namna hiyo? Wapi kura ya Kenya Kwanza na William Ruto? Nione, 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 nione. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Hasira yako haiwezi shtua Mungu. Juzi wewe umesema ya kwamba ukipita kura utamaliza imani ya Mkristo. Wewe si wa kwanza, Farao alijaribu na akashindwa. Wewe si wa kwanza, Nebukadneza alijaribu na akashindwa. Na hasira yako haiwezi shinda hasira ya wananchi wa Kenya. Mungu ameinua mtoto wa maskini aliyeuza mayai akauza kuku, anajua kulala njaa. Mungu amemwekea mkono, na Mungu akikubariki hakuna mwanadamu anaweza funga. Naibu wa Rais, tunataka kukuhakikishia ya kwamba in the next 11 days, just like any other Kenyans in this country, the people of Bungoma are going to confirm you as the next commander-in-chief of this country.